Sunday Gospel na Happy Pareso.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa KC Land Media popote ulipo, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha KC Sunday Gospel kinachokuja kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 2:30. Mwongozaji wako ni mimi Happy Pareso, na ukipenda unaweza kuniita Binti wa Yesu. Lakini leo nipo na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Joel Temu.
Sunday Gospel.
Karibu sana Joel Temu.
Asante Happy.
Kwa kuanza tuanze na historia yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili mpaka hapo ulipofikia.
Nilianza kuimba nikiwa bado mdogo na mimi nimebahatika kupata neema ya kuzaliwa mapacha.
Mhm.
Kwa hiyo pacha wangu alikuwa akipenda nimwimbie usiku tukilala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo toka nilikuwa napenda nyimbo za watu fulani wa Ebeneza wale, walikuwa wanaimba vizuri sana.
Mhm.
Kwa hiyo nilianza nikaimba, nikaenda shule nikawa naimba.
Mhm. Mhm.
Japokuwa shuleni nilikuwa siimbi na wenzangu yanapokuja makongamano kuimba shuleni, nilikuwa nikiogopa, nilikuwa na aibu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani kusimama mbele ya mtu na kuimba nilikuwa siwezi.
Mhm.
Lakini nilipookoka ndipo nilipojua rasmi wito wangu kwa Mungu na nilipopata.
Mhm. Kitu gani kilikufanya wewe mpaka sasa ukaokoka ukatamani kumjua Mungu?
Kwa kweli sikuwahi kutamani kuokoka, wala sijaokoka kwa sababu nilikuwa naumwa au kitu kibaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Ila niliokoka nilipoa, unajua habari, kama mtu anapokuambia habari, bwana leo nenda kwenye mkutano Injili.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndugu yangu mmoja akanielekeza, akaniambia kuna mkutano wa Injili kanisa fulani. Na hilo kanisa lilikuwa la Lutheran.
Mhm. Mhm.
Akaniambia twende kwenye mkutano. Nilipoenda kwenye mkutano, yule mtumishi baada ya mkutano kuendelea akasema wanataka kuokoka.
Mhm.
Mimi sikutaka kuokoka. Kwa sababu wanasema neno msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi, ni ushamba.
Naona kama ushamba hivi.
Kwa hiyo wakati huo nilikuwa kijana wa kisasa, sipitwi na fashion.
Mhm. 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 Ni sharobaro wale tunaitaga. Mhm.
Kwa sasa kwa swala la kuokoka nilikuwa naona yani swala ambalo alipo bado muda wangu.
Mhm. Mhm.
Mimi kijana mdogo nitaokokaje?
Ah, kesho kesho.
Kesho mimi ngoja niponde raha kwanza.
Mhm.
Sasa yule mtumishi akasema anaotaka kuokoka, mimi sikwenda.
Mhm.
Anaotaka kutubu, nikasema kutubu niko tayari, lakini kuokoka hapana.
Mhm. Kuokoka bado bado kwanza. Mhm.
Sasa wakati yule mtumishi anasema maneno ya kuomba, yale maneno kwamba sema maneno fulani ya kutubu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kila neno ambalo nilikuwa nikisema nikawa nahisi, nikawa nasikia ndani yangu kama kujaa, yani kama pumzi fulani najaa vinaingia ndani yangu.
Mhm. Kuna vitu vigeni vinaingia ndani mwako. Mhm.
Alafu lile neno lilikuwa na nguvu sana. Baadaye akasema sema basi asante Yesu kwa kufanyaje? Kwa ajili ya kujaza Roho Mtakatifu.
Mhm.
Kilichotokea nikasema asante Yesu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nilikuwa nifunga macho hivi, akanionyesha kwa usiku saa 12.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niliona nuru ya ajabu sana na nguvu ya Mungu ilinishukia kwa namna isiyo kawaida.
Amina.
Nikaanza kupiga kelele.
Haujielewi sasa.
Nikaanza kulia.
Mhm.
Sasa kipindi kile walikuwa wakiomba wakilia, mimi sielewi wanalia nini hawa?
Mhm. Kama unaona kama vile anajifanya fanya.
Wanajifanyisha.
Mhm.
Unaliaje, unaliaje Mungu? Sasa siku zile nikaanza kulia. Sasa nikaanza wakati ule sana nguvu ya Mungu imenishukia, nikaona kama mtu amegusa moyo wangu.
Mhm. Mhm.
Moyo, kwa yani kama mtu amegusa moyo, alafu nguvu ikaingia kama yani nguvu ya Mungu ikawa inapita kama umeme.
Mhm.
Kwa mimi sikuelewa kama nguvu za Mungu kwa sababu nilikuwa naamini
Mhm. Mhm. Hujui ni kitu kigeni sana. Mhm.
kama watu wengine wanavyoamini kwamba Mungu yupo, lakini sijawahi kuona matendo yake.
Mhm. Mhm. Hujawahi ku experience ile hali.
Wanasema Mungu ana nguvu za Mungu, kuna nguvu za Mungu, lakini mimi sikuwahi ku experience nguvu za Mungu.
Mhm. Mhm.
Nilipiga kelele nikawa nalia na naomba sasa, naanza kunena kwa lugha, nasema kunena kwa lugha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ni kitu gani kimeniingia?
Kitu kigeni ukielewa, umeshachanganyikiwa.
Sielewi. Nilikimbia kwenye mkutano.
Toba.
Nilikimbia kutoka pale kwenye mbali sana, kutoka pale kwenye mkutano mpaka nyumbani.
Toba.
Nilikimbia huko nalia. Sinyamazi. Kwa hiyo kila nikinyamaza watu wakasema umechanganyikiwa vipi, ana mapepo?
Watu wakaona kama vile umechanganyikiwa au wana mapepo.
Una akili, lakini zilikuwa ni nguvu za Mungu zilinishukia.
Nakushika nakushika. Mhm.
Sasa nikasema nini nini?
Mhm.
Sasa kunyamaza kulia siwezi.
Mhm.
Nikaa nalia, tunasikia chemchem, yani bubujiko lisilokuwa la kawaida.
Mhm. Mhm.
Ni hali ambayo nilikuwa sijawahi imeniingia ndani yangu.
Kuna hali ya tofauti ulikuwa unahisi kwenye moyo wako. Mhm.
Nikafika nyumbani, mama akaniambia wakati nimeenda pale bado nikawa naendelea kulia. Ndugu zangu kana wanafurahia, wanacheka tu.
Mhm.
Wananiambia, "Umeenda kwenye mkutano hiyo?"
Mhm.
Akasema, "Umeenda kwenye mkutano." Sasa akaniambia unalia nini? Niambie, unacholia nini?
Mhm. Mhm.
Baadaye kabisa nimwambie, nilipotulia.
Mhm.
Nikamwambia bwana, nimeenda kwenye mkutano.
Mhm.
Sasa mtumishi wakati anaomba akaanza kusema kwamba tuombe Roho Mtakatifu na kuokoka.
Mhm. Mhm.
Mimi nikasema, niliposema nikasikia nguvu ya Mungu, nikaona nuru na nguvu ya Mungu. Nikaanza kusikia nguvu ya Mungu inapita.
Mhm.
Sasa mimi sikuelewa ni nini.
Mhm.
Mama akasema hiyo ni nguvu za Roho Mtakatifu, kwamba kuna watu wanaokoka lakini hawapati neema ya kujaza Roho Mtakatifu, lakini wamepata neema siku ya kwanza umeokoka na kujaza Roho Mtakatifu.
Mhm. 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 Mhm.
Ningekuwa mimi, mama akaniambia, ningekuwa mimi nisingeondoka kwenye mkutano, ningebaki pale.
Mhm. Mhm.
Alivyoniambia kuhusu Roho Mtakatifu nilikuwa simfahamu, na alivyoniambia kwamba huyu ni Mungu, nimekutana na Mungu, ndipo nilipoanza kupenda ibada.
Mhm.
Kwa hiyo toka hapo sasa ndipo nikajua baadaye mbele huko nikajua sasa kwamba nikaa namuuliza Mungu, mimi ni nani? Kwa nini uliniumba?
Mhm.
Kwa nini ninaishi?
Mhm.
Mpango wako ni upi katika maisha yangu? Mimi niokoe, unataka nifanye kitu gani?
Mhm.
Kwa sababu sijazaliwa kwa bahati mbaya, kwa huko mpango, lazima nijue mpango wako.
Mhm.
Kwa hiyo baadhi ya mipango yake ambayo alisema nami, moja ni katika muziki pia.
Sunday Gospel.
Mtazamaji, sisi tunapewa nguvu na KC Land Development Plan. Hii ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja, lakini nakopesha viwanja bila riba. Nilikwambia ni exclusive interview na mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu anaitwa Joel Tem. Joel Tem.
Naam.
Sasa nataka kujua imefikaje sasa stage wewe ukaanza kurekodi nyimbo zako ili watu wakujue, wafahamu na watumikie watu kwa kupitia njia ya nyimbo.
Njia ya nyimbo. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2016 kuingia 17 kwenye mkesha mwaka mpya.
Mhm. Mhm.
Huwa tunaandikaga maombi yale ambayo unataka Mungu akutendee mwaka unaokuja.
Mhm.
Kwa katika maombi yangu nikamwambia Mungu, mwakani mwezi wa 7 nataka niingie studio.
Mhm.
Sijui unafanyaje, sijui utapata wapi pesa, lakini wewe unafanyaje? Unajua.
Mhm.
Basi mwaka 2017 ukaingia, nikapata safari nyingi, lakini safari moja ilikuwa nimeenda kuwasalimia babu zangu na bibi Mbeya.
Mhm.
Wakati narudi sasa kutoka kwenye gari, kuna mtu nikakanyaga kwenye gari, kwenye siti ambayo nilikaa mimi.
Mhm. My God, yeah. Mhm.
Sasa huyu mtu alikuwa muonekano wake ni mtu muonekano tu wa kawaida,
Mm. Wanakuambia usimdharau usiyemjua.
usimjua, na yaani ukimwangalia huwezi kumdhania, lakini mimi nilisikia tu kumsalimia, tukasalimiana pale, bro vipi, poa, tukaanza kupiga story.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa wakati huo toka asubuhi sikusalimiana naye mpaka saa 6.
Mhm.
Nikajiuliza moyoni, sasa kama nimetembea na mtu tupo kwenye gari, kwa nini nisisalimiane naye tukafahamiana naye?
Mhm. Alafu sisi Watanzania kama ndugu.
Ni kama ndugu ni wakarimu.
Mhm.
Kwa hiyo nikasema basi wewe nifahamiane naye.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia bro, unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa mtu fulani. Unafanya shughuli gani? Mimi nikamwambia nafanya muziki, nilikuwa nasoma nimemaliza, lakini sasa nafanya muziki. Akaniambia wewe, yeye akaniambia director.
Mhm.
Akasema umesharekodi nyimbo? Nikamwambia bado sijarekodi. Kwa nini? Nikamwambia bado sijapata pesa, lakini nikipata nitaingia studio.
Mhm.
Akaniambia una nyimbo ngapi? Nikamwambia na nyimbo zaidi ya 50.
Mhm. Toba. Lakini hujapata nafasi ya kurekodi.
Sijapata ya kuingia studio, ya kuingia studio sijapata pesa.
Ehe. Aha.
Kwa hiyo akaniambia naweza kukusikia.
Mhm.
Sasa nilikuwa unajua sisi waimbaji tukipata nyimbo huwa tunakuwa na zile voice notes zile na rekodi.
Mhm.
Kwa hiyo nikipata nyimbo hata kwenye gari, huwa mimi sijali, lazima ni rekodi niimbe.
Mhm.
Kwa hiyo nikaa nimemsikilizisha zile recording zangu ambazo nilitunga nyimbo.
Mhm. Mhm.
Basi yule jamaa alipenda sana, akasema una sauti nzuri sana, una kipaji.
Mhm.
Baada ya kusema hivyo, kwa kusema kupata leo unaenda studio, kupata hela leo unaenda studio. Nikamwambia ndio naenda studio.
Mhm. My God.
Akaniambia studio shilingi ngapi?
Mhm.
Nikamwambia za kawaida ni kama 50,000 lakini nzuri kuanzia malaki fulani hivi.
Ehe, pesa fulani, kiasi fulani. Ehe.
Nikamwambia, nilipomwambia hivyo basi yule brother nikaa kama dakika moja tumeachana. Mimi naangalia kama naangalia TV.
Mhm. Mhm.
Ghafla mtu naona bunda la pesa.
Toba. Mungu anatenda.
Ananipa. Na hiyo ilikuwa tarehe 11 mwezi, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 7.
Mhm. Mhm. Yaani pesa from nowhere na kutegemea chochote.
Sikutegemea chochote. Wakati ambao sikujua wala simfahamu mtu, sijawahi kumuona yule mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akanipa bunda la pesa. Akaniambia Joel, shika. Nimekupa.
My God.
Neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa.
Ehe.
Kwa wewe hujaniomba lakini mimi nimekupa, unaona kipaji, naona una sauti nzuri.
Mhm. Mhm.
Nenda kafanya ukatimiza ndoto zako.
Mhm.
Nikamwambia bro, hii na kipindi hicho ndio wanasema kipindi kile wanasema vyuma vimekaza sana.
Hiyo ni kazi. Hali ni ngumu.
Hali ni ngumu sana sana sana. Lakini mtu alinipa pesa nyingi, si pesa tu, kuna vitu vingi.
Mhm. Mhm.
Alikuwa ni msomi jamaa.
Mhm.
Alikuwa ni tajiri sana.
Mhm.
Yule kaka ambaye kaa naye. Lakini muonekano wake ukimwangalia wala hakuvaa nguo za kupendeza wala kuvaa tai, kawaida sana.
Mhm. Wa kawaida mtu anaweza akamdharau. Mhm.
Lakini alikuwa na pesa zake.
Mhm. Mhm.
Lakini
Kwa hiyo Mungu akamfanya kama njia ya kutokea kwako.
Mungu niseme alimtumia yule mtu, alifanyika kuwa malaika.
Mhm. Mhm.
Na kumbuka maombi yangu nilikwambia, niliandika bahasha kwamba natamani mwezi wa mwakani nikiingia studio mwezi wa 7.
Mhm.
Na mwezi wa 7 tarehe 11.
Kwa hiyo ulikuwa umeweka kama nadhiri sasa mbele za Mungu.
Mbele za Mungu, ilikuwa ni maombi yangu.
Mhm.
Kwa hiyo Mungu akamuinua mtu huyo, ndo akanipa ile pesa, nikaingia studio.
Mhm. Mhm.
Ndio wimbo wangu wa kwanza kabisa kufanya, Pesa Miujiza.
Mhm. Mhm.
Nilipofika nyumbani nikamwambia tumepewa pesa na mtu nisemfahamu, akashangaa, haiwezekani.
Sio rahisi, sio rahisi kuamini. Watu sio rahisi kuamini.
Haiwezekani mtu usimjua, sijamuomba, anakupa pesa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo haikuwa rahisi Lakini baadaye wakaelewa, wengi wakamtukuza Mungu, Mungu akajitolea utukufu sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi namwamini Mungu sana.
Ndio nyimbo yako ya kwanza inaitwaje?
Nyimbo yangu ya kwanza, Tumaini Langu.
Mhm. Sasa tupe kionjo cha Tumaini Langu tusikie jamani, sasa tunaenda kusikia Tumaini Langu.
Usiponibariki, nani atanibariki?
Usiponiinua, nani ataniinua? Usiponibariki, nani atanibariki? Usiponiinua, nani ataniinua? Ni wewe, lipo kwako Bwana, langu lipo kwako Yesu, langu Bwana, langu Yesu.
Bwana.
Amen. Unajua nyimbo yako imebeba ile content, tunasema ina message kwa watu, Tumaini Lako.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo wimbo umeimba kutokana na changamoto ulikuwa unapitia au tu ni from nowhere au historia ya mtu maybe?
Hapana, hii ilikuwa ni changamoto nilipitiaga.
Mhm.
Baada ya changamoto kushinda, na hiyo changamoto ilikuwa ni ngumu sana kwangu.
Mhm.
Baada ya kushinda ile changamoto, ndio Mungu akanipa wimbo.
Mhm.
Sunday Gospel.
Nataka sasa nitajie changamoto tano ambazo hutokaa usahau mpaka ulipofikia unasema sasa nilipitia mambo magumu matano yale makubwa ambayo huwezi kusahau.
Kubwa. Jambo la kwanza kubwa ambalo mpaka nilifanya nikaandika wimbo, wakati nasoma chuo, nilikuwa nasoma chuo fulani pale mjini, chuo cha biashara.
Mm. Mm. Mm.
Wakati niko chuo nilikuwa mbunge pale chuoni, nilikuwa kiongozi.
Mhm.
Alafu marafiki zangu wengi waliokoka sana, walikuwa wanaamini sana.
Mm. Mhm.
Sasa bahati mbaya nikafeli mtihani kama 400.
Mhm.
Nilipofeli mtihani nikafanya supplementary.
Mhm.
Ile mtihani nikashindwa kuchomoa.
Mhm.
Kwa hiyo nitakiwa nirudie nini? Mwaka.
Mwaka mzima.
Sasa wakati kurudia mwaka rafiki zangu wakaanza kunibeza. Oya wewe vipi, ulikuwa na Mungu, ulikuwa unatuhubiria habari za Mungu, huyo Mungu yuko wapi?
Mhm. Mbona sasa akusaidie? Mhm.
Wakaanza kunikebei rafiki zangu.
Mhm. Mhm.
Niliumia sana kwa sababu nilikuwa kama kiongozi wao, alafu wenzangu wameenda na mimi nimerudi nyuma.
Mhm.
Basi nilichofanya nikasema, nikasikia rohoni mwangu tena kuomba. Nikasikia kufunga na kuomba siku tatu.
Mhm.
Kwa hiyo nikafunga na kuomba siku tatu kavu.
Mhm.
Sikula wala kunywa. Lakini nikaenda mahali kujifungia ambapo sionani na mtu yoyote.
Mhm.
Kwa hiyo sasa wakati wa kufunga na kuomba, nikaa nimeweza kufunga na kuomba zile siku tatu, na ni maombi yangu matatu nikawa naomba Mungu. Cha kwanza nikamwambia Mungu, naomba nisamehe kwa kuwa sikufanya vizuri katika masomo yangu, sikuwa na bidii.
Mhm.
Jambo la pili, ukimsamehe mtu unamweka katika nafasi yake. Umesema sisi sio mkia bali nini? Ni vichwa.
Vichwa.
Kwa hiyo naomba unirudishe kwenye nafasi yangu ya kichwa.
Mm. Mm.
Basi nikaona kwenye baadhi ya matangazo watu wamoja wanaandika matangazo kwamba wale wote waliofeli chuo kizima tutaongeza maksi kwa kila somo.
Toba. Unaona Mungu alivyotenda miujiza.
Tena maksi 10,000. Kwa hiyo Mungu akanishindia lile swala, nikaendelea mbele, sikurudi nyuma, mitihani yangu yote ikaweza kuendelea mbele.
Miujiza. Mm.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ikanifanya niandike wimbo wa kwanza wa Tumaini Langu.
Kwanza. Mhm. Changamoto ya pili.
Changamoto ya pili, unajua una kitu unatamani ufanye, una huduma, unatunga nyimbo nyingi, alafu sijui wapi utaziimba, najua wapi.
Hujui unaanzia wapi.
Hiyo ilikuwa changamoto sana kwangu. Siku moja wakati natamani niache muziki kabisa, natamani kuacha, nikamwambia Mungu, siko kwenye ibada, nimekosa raha kabisa.
Mhm.
Nikamwambia Mungu, naomba uniambie kama mimi umekusudia nisiimbe, basi sitaimba tena leo, sitaimba tena. Yaani nataka leo useme na mimi kama kweli umeniita kwenye uimbaji au hujaniita.
Mm.
Kwa changamoto ya pili.
Hiyo ni changamoto ya pili.
Changamoto ya tatu ilikuwa wale ambao walinifundisha.
Mm.
Mimi nilikuwa na bidii sana katika kuimba.
Mm.
Kwa sehemu niliweza unajua ukiwa na bidii unazidi kuinuka zaidi katika kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo nilipoinuka zaidi sasa wenzangu wakaanza kunipiga vita wao wenyewe kwa maneno yao.
Mm.
Kwa hiyo nikaa ni watu ambao nawaamini, ni walimu wangu, alafu wao wenyewe shetani anawatumia vibaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza mpaka nikatamani nihame.
Mhm.
Yaani nikasema natamani nikae sehemu ambayo watu hawanifahamu kabisa.
Mhm.
Watu ambao hawanifahamu nilianzia wapi kuimba.
Mhm.
Kwa sababu wao wanasema haya maneno kwa sababu wameona, wanajua nilianzia wapi from zero, wanajua.
Wanajua umeanzia wapi. Mm.
Na ili nikae na watu ambao wanajua kabisa, waone nimeimba wafurahie tu huduma yangu.
Mm. Okay, sasa nataka nijue elimu yako ikoje.
Nimesoma diploma ya business administration.
Mhm. Lakini ukaacha ukakwenda kuajiriwa, lakini ukaendelea kumtumikia Mungu.
Nafanya.
Sasa uimbaji wako leo mpaka umefikia hapo, umekupa faida gani tofauti ya na ile faida kubwa ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, hizi zingine sasa ni zipi?
Jambo la kwanza nasema ukimtumikia Mungu Heshima.
Mhm. Amina.
Kwa hiyo nimejenga heshima na Mungu kwenye maisha yangu. Hilo ndio jambo la kwanza la msingi. Mungu kukuheshimu sio jambo dogo sana. Kwa toka nimetoa wimbo mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho nimesogea tofauti na wakati ule. Mimi binafsi najua. Napata neema, wakati mwingine napokea message kutoka nchi za wenzetu
Pata connection na watu, kuna watu umewajua kupitia huduma yako ya uimbaji.
na watu wengine kupitia uimbaji tu. Kwa hiyo napata connection na mwanga mwingi sana. Kuna vitu ambavyo zamani nilikuwa natumia nguvu, lakini kwa wakati huu umekuwa mwepesi, sio tofauti na zamani.
Mungu ametenda.
Mungu ametenda. Kikubwa zaidi na nafurahia kwa sababu unajua kama unafanya kitu alafu uone matokeo unasikia huzuni, unajua. Lakini kikubwa nasikia testimony zile za wimbo ambazo naimba, watu wakitenda matendo makubwa ya Mungu, kwa kwangu na jambo la kushukuru Mungu zaidi.
Nataka uzungumze na vijana ambao wamekaa ndani, wamerelax na nyimbo zao, hawajui waanzie wapi. Nataka uzungumze nao, najua umetokea mbali sana.
Ndio.
Najua kuna miujiza ilitendeka kwako. Sasa leo nataka uzungumze na vijana ambao wanataka kukata tamaa.
Okay, naweza kusema tu kwamba na kijana ambaye alikuwa anakata tamaa na katika kile kitu ambacho nakupa kwamba Mungu akikupa kitu anakupa na watu. Hakuna, wanasema hakuna kiongozi asiyekuwa na mfuasi. Kwa hiyo katika huduma yako, kwa sauti hiyo uliokuwa nayo, inawezekana una sauti bass sana, inawezekana sio na sauti gani, lakini Mungu akikupa hiyo sauti, ashaandaa watu wa kukusikiliza
Na siku zote naambiwa sio kila mtu atakupenda. Kuna watu watakupenda, kuna watu watakuchukia.
kabisa. Penda, kuna watu watakuchukia.
Ehe.
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi wewe ambao anza kutoka, anza kufanya. Usikae usilie, kwa sababu kulia hakusaidii kitu. Kukaa ndani kulaumu juhudi zako.
Na Mungu anaangalia juhudi zako.
Acha kulaumu watu, kwa sababu mwisho wa siku Mungu atakuuliza, atasema nilikupa huduma, nilikupa kitu kikubwa ukakaa nacho, kwa nini kufanya?
Ukakaa nayo.
Unaweza kusema mbele za Mungu, Bwana Mungu, nilishindwa kufanya kwa sababu nilikosa sponsors. Nilishindwa kufanya kwa sababu ndugu zangu walinisema vibaya, au nilishindwa kufanya kwa sababu watu fulani walifanya vitu na hivi na hivi.
Na watu watajuaje wakati umekaa nayo ndani kwako?
Umekaa nacho ndani kwako. Kwa hiyo hutakuwa na neno la kujibu mbele za Mungu. Kama watu waliopewa talanta, mwingine akapewa talanta akaenda kuizalisha, mwingine akatoa talanta akasema, ah, bwana wangu ni mkali, ngoja niifiche, akija ikute vile vile, yule akapelekwa huko mbele. Sasa anza kufanya, anza kama kuandika nyimbo, anza kiboreshe kipaji chako. Wewe kama ni mwimbaji, fanya mazoezi. Unasema Mungu akamwambia Kaini, je, ukifanya vyema utapata kibali? Mimi naamini kuhusu quality, ubora wa kazi. Ukifanya vizuri lazima upate kibali. Kwa hiyo kama una sauti yako unajua iko fulani, anza kufanya mazoezi, fuatilia madarasa ya muziki, jifunze muziki. Kama unapenda instrument za muziki, mimi napiga gitaa, unaweza ukatafuta gitaa ukajifunza au chombo chochote unachofanya, andika nyimbo za kutosha. Yaani jiandae, hujui nafasi gani ambayo Mungu atakutokea, ili Mungu atakapokutokea ukute wewe wakati ambao tayari una nyimbo za kutosha, una ujuzi wa kutosha, kwa sababu unapokuwa mtu mkubwa sana utapata tena nafasi ya kuandika nyimbo kama wakati huo ambao upo ado. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho upo, Mungu ni darasa kwako la Mungu kukuandaa zaidi. Upo katika maandalizi, usiumie. Kwa hiyo ni kuanza kutembea. Unapoanza kutembea unamwona Mungu anafanya. Alafu kitu kizuri, unapoanza kutembea kuitumikia ile kusudi la Mungu, Mungu analeta watu.
Mungu anaendelea kutengeneza njia.
Kwa sababu Mungu baraka anasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Mungu ametubariki kwa fedha, magari, kila kitu ameshatubariki. Sasa zile baraka,
Ni wewe mwenyewe sasa kuanza kufanya juhudi zako.
juhudi ili zionekane, yani mvua ya baraka itaanza kunyesha kipindi ambacho wewe unaingia shambani kulima. Huwezi kukaa mvivu ukasema hutaki kuingia shambani afu unataka ule. Ingia shambani, anza kufanyia kazi na asili.
Asiyefanya kazi na asile.
Unapoanza kufanyia kazi, Mungu ataachilia mvua. Mvua ikinyesha, zile baraka ambazo Mungu alishaziachilia zinakuja direct. Mungu anaweza kukupa support ya watu. Kuna andiko moja linasema, Mungu anasema nitainua watu wasio ndugu zako, wasio kabila lako, watashughulika na maisha yako. Kwa jambo
Na wanaweza wakawa supportive zaidi hata wale ndugu zako.
zaidi ya ndugu zako. Kwa hiyo jambo kubwa, muamini Mungu. Huduma, kama Mungu amekupa hiyo huduma kabisa, Mungu aliye hai amekupa hiyo huduma, mimi naamini 100% utaendelea mbele.
Amina. Nataka nijue sasa mitandao yako ya kijamii ili mtu akitaka kufuatilia unapatikanaje? Au namba zako za simu?
Okay, simu. Kwa namba zangu za simu 0717
0717 28 41 61.
28 41 61, 0717 17 28 41 61.
07 17 28 41 61.
Kwa email naweza kutumia joelabraham@gmail.com au joel10@yahoo.com.
Joel Abraham@gmail.com. Joel10 @yahoo.com.
Instagram napatikana joel10.
Instagram Joel10.
Page Au nina video ambazo zipo tayari YouTube, lakini nipo kwenye mpango wa kuachia nyimbo mpya kabisa ambayo inaitwa Wewe, ambayo itakuwa ni wimbo wa tatu ambao utakuwa ni video iko hivi karibuni.
Mhm. Kwa hiyo ukitaka kumfuatilia Joel Tem, YouTube unaandika tu Joel Tem, nyimbo zake zinakuja, unaziangalia, unaona huduma zake.
Amen.
Na sisi tumefikia mwisho, kuna jambo lingine unataka kuongeza?
Binafsi mimi nawapenda na kikubwa ambacho ninaweza kusema, hatuishi kwa bahati mbaya, iko na kusudi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yani lazima ujijue wewe ni nani, jitafute, ujijue ni nani, kwa nini unaishi.
Mhm. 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 Amen. Amen. Kila mtu ameumbwa na kusudi lake hapa duniani.
Kusudi la Mungu, hakuna mzururaji.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, yani katika vitu vyote vya kupasa kuvijua katika maisha yako, cha kwanza jijue wewe ni nani
Kwa hiyo message ya leo unatakiwa ujitafute wewe ni nani? Mungu amekuumba kwa kusudi gani hapa duniani?
kabisa.
Mhm. Kwa hiyo message nataka leo uitendee kazi, ujue wewe ni nani. Mhm. Bwana, sisi tumemaliza. Mimi naitwa Happy Pareso, ukipenda unaweza kuniita binti wa Yesu, binti wa Yesu, binti aliyeimarika. Hichi kipindi kinapatikana Jumapili saa 2 kamili mpaka saa 2:30. Ni matumaini yangu utakuwa umejifunza mambo mengi kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Joel Tem. Natumaini hautolala tena kama ni una kipaji cha kuimba, na mimi nitajitokeza, utatembea na kazi zako ili watu waweze kukusaidia na Mungu atakufungulia njia. Hii ni KC Land Media na kusi subscribe, like, comment and share. Mimi ninaitwa Happy Pareso, unaweza kuniita binti wa Yesu. Social media zangu Instagram Happy Pareso, YouTube Happy Pareso, lakini Facebook Happy Pareso, Twitter Happy Pareso. Nikutakia wakati mwema na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa KC Land Media. Kwa heri.
Maisha yangu yamejawa msongo wa mawazo mengi, giza limetanda mbele yangu, sioni njia. Maisha yangu yamekwama mbele, sioni njia. Maisha yangu yamejawa msongo wa mawazo mengi, giza limetanda mbele yangu, sioni njia. Ndugu, rafiki na jamaa nao wamenikimbia. Nionyeshe njia nami nipite, maana zipo nyingi nami siwezi kujua. Nionyeshe njia nami nipite, maana zipo nyingi nami siwezi kujua. Nifundishe, yeah.
Njia yako,
Nifahamishe,
mapito yako,
Baba, nifundishe,
njia yako,
nionyeshe Baba, yeah.
mapito yako.
Nitembee nawe, yeah. Baba, oh.
Ni kama ayala ninayewindwa na kundi la simba, mbio zangu ndizo zitazoniokoa. Hofu, mashaka vimeujaza mtima wangu, nitie nguvu nipate toka kwenye haya majaribu, na kuomba Baba unipe majibu ya haya maswali yaliyojaza fikra zangu, nionyeshe njia nami nipite, mara zipo nyingi nami siwezi kujua. Nionyeshe njia nami nipite, maana zipo nyingi nami siwezi kujua.
Nifundishe, yeah.
Njia yako,
Nifahamishe,
mapito yako,
Baba, nifundishe,
njia yako,
nionyeshe Baba, yeah.
mapito yako.
Nitembee nawe, yeah. Baba, oh. Ila bado nasema, bado najua wewe ni mwema, wewe ni njia, kweli na uzima, tupotee kwako. Bado nasema wewe ni njia, wewe ni nuru, wewe ni uzima, tupotee kwako.
Sunday Gospel na Happy Pareso.